Naam, movie yetu inahusu mrembo mzuri sana aliyetumia umbo lake kuweza kukomboa watumwa wenzake. Hao unaoona ndo watumwa wenyewe, wanapitia maisha magumu ya kuteseka na kudharaulika. Yaani hakuna mkubwa wala mdogo, wote lazima waajibike. Shughuli zikiwa zinaendelea, kuna hao walinzi wao wakawa wanapiga stori. Mmoja akasema hivi, yule ndo Zola, mtumwa mwenye umbo nzuri, siku moja nitakamata yale makalio yake. Rafiki yake naye akakiri kwamba Zola ni mrembo haswa. Si unajua mimi ndo mkuu hapa, lazima nifanye kitu. Yule mwanamke figa namba 8 kabisa. Wakiwa wanaendelea kumteta, kumbe Zola anawasikia. Kwa hasira akawafuata. Alipomfikia alimzaba kibao. Kwani unaongelea mwili wangu hivyo? Wewe una heshima eh? Jamaa alinyanyuka na kutaka kumpiga. Mlinzi mwenzake akawa amemshikilia. Watumwa wenzake wakipiga kelele na mayowe. Watumwa wa kiume walipoanza kusogelea pale, jamaa kwa haraka akafyatua risasi. Hii movie inaitwa Crown and Throne. Bonge la movie. Inapatikana kwenye YouTube channel ya Sarian Martin. Ikiwa we ni mgeni hapa, nikukumbushe kusubscribe ili uendelee kupata kazi zetu bora. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare. Unayemtega sikio ni mimi Area Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Twende kazi. Tunafungua ukurasa wetu tena na huyu dada Mlimwende anacheza kwa utaratibu huku akikata mauno. Amevaa Kiafrika zaidi, shanga za kupendeza, bangili na kila kitu chenye kuongeza urembo. Binti anazidi kucheza akimung'unyulika taratibu. Huyu aliyekaa pembeni ni mfalme aitwaye Bakia. Anamtizama kwa jicho la kumtamani. Yaani jamaa anavyomtizama ni kama ameshasafiri naye kwenye ile sayari ya mizagamuano. Alipomaliza kucheza, alipiga magoti mbele ya mfalme Bakia, akainama kama anasujudu hivi. Cha urembo, Mama Afrika, uliyebarikiwa uzuri. Mfalme Bakia alitamka hayo maneno akimsogelea na kumshika. Mrembo alimuuliza mfalme ikiwa amependa alichokifanya. Mfalme Bakia alijibu kuwa ameenjoy sana, amefanya kazi nzuri. Alimkokota na kumsogeza kifuani, akaanza kumpiga mabusu shingoni, mrembo akilegea. Kwa hisia, mfalme Bakia alimnyanyua huku akiwa bado amemshikilia, yaani wapo tayari kuvunja amri ya sita. Yule mrembo aligeuka ghafla akainama, staili fulani hivi ya chuma mboga. Mfalme alipotaka kuvua nguo na kuanza shughuli, kwa nje alisikia kelele za watu wakilia. Akatoka na kwenda kuangalia, akakuta ni baadhi ya wale watumwa waliofariki. Kilichomshangaza zaidi ni pale alipoambiwa kwamba wamekufa bila kuugua. Mmoja wa viongozi wa pale alimwambia mfalme kwamba wamekufa kwa mkupuo, wanatakiwa kutafuta suluhisho iwezekanavyo. Mfalme aliamuru watoe watu ili aweze kusogea na kuziona maiti. Kuna washikaji tunaona wanazichapa, yani wana hasira kweli kweli, mithili ya watu wanaogombania utawala. Mmoja wao ni mfalme Kiza, mwingine mfalme Bakia. Huku akiwa anaendelea kuzichapa, pembeni tunamuona yule binti Zola, ila kwa hapa hajavaa zile nguo za kitumwa. Mfalme Bakia alimpiga chini mfalme Kiza, akawa anataka kumchoma kisu. Kwa bahati mfalme Kiza akakwepa. Kumbe ilikuwa ni ndoto bwana. Mfalme Kiza akakurupuka kutoka usingizini. Mlinzi wake aliingia ndani kwa haraka sana kuona kwamba kuna usalama. Mfalme kamtaka muitie mama yake. Alitoka na kwenda kumuita Malikia. Malikia aliporejea akataka kujua tatizo. Mfalme alimwambia mama yake kuwa ndoto aliyokuwa akiota imejirudia. Huyu mwanamke atakuwa ni nani? Na atakuwa anataka nini kwako? Mama, hata mimi sijui. Sijawahi kumuona. Alipomuuliza kuhusiana na jamaa aliyekuwa akigombana naye, alimjibu kwamba kidogo amchome kisu. Mamake alimuuliza ikiwa anaweza kumwelezea yule mwanamke. Mfalme Kiza akasema ndiyo. Alitoka akimwahidi kwenda kumuitia mchoraji. Upande wa mfalme Bakia leo kawaita viongozi, wakawa wanaongea ongea naye, wakimdadisi wakitaka kujua hajamuona mrembo anayemfaa ili aweze kuoa. Ujue bwana, sio vizuri mfalme kukaa bila mke. Jamaa aliwapa taarifa ya kwamba anavutiwa na yule mwanamke aliyekuwa akicheza cheza pale chumbani. Walipomuuliza kuanza kuandaa harusi, akawaambia watulie, muda ukifika atawaambia. Walicheka na kufurahi huku wakiendelea kuenjoy chakula cha kifalme. Licha ya kufiwa na watu wao, hawakupewa hata muda wa kuomboleza. Bado wanaendelea kufanyishwa kazi. Wanafanyishwa kazi kama minyama. Haijalishi una umri gani, hutakiwi kuchoka wala kusema kwamba kitu huwezi. Wakiwa njiani, huyu mzee alijisikia kuchoka na kuamua kukaa pembeni. Mmoja wa walinzi wao alimfuata na kutaka kumpiga. Mzee anaendelea kulalamika kwamba amechoka, ila mlinzi hamuelewi. Anamwambia ananyuka aendelee na safari. Zola alitupa chini kuna alizokuwa nazo na kuingilia kati. Akamwambia ni mzee na anastahili kupumzika. Yule jamaa alimtaka Zola aendelee na safari, ila akagoma. Aliendelea kusisitiza akisema kwamba ni mtu mzima na anastahili kupumzika. Yule jamaa alinajifanya kama alimsikia. Unasemaje wewe? Ni mtu mzima, anastahili kupumzika. Zola alimgeukia na kumuuliza yule mzee, upo sawa? Mzee akajibu ndio. Zola alimuinua yule mzee. Alipoona na changamoto ya kutembea, akamsaidia kamkeka alikokuwa nako. Aliweka mkono wake begani na kutembea naye taratibu. Mida ya usiku lile jamaa lilimfuata Zola, likampeleka pembeni na kutaka kumbaka. Zola alipambana nalo bwana, akalipiga sehemu za siri.
Wanawake wanajua kwamba hii sehemu ni dhaifu kwa wanaume. Jamaa likalala chini. Zola huyo akatoka nduki. Licha ya kutumikishwa sana, hata chakula hawapewi. Ushujaa wa Zola ulizidi kudhihirika, sio katika kuwatetea watumwa wenzake tu, bali hata kuachia chakula. Alijinyima ila akahakikisha wenzake wamepata chakula hata kama ni kidogo. Na hii ni tabia ambayo viongozi wengi wanatakiwa kuwa nayo. Wakimaliza kula, moja kwa moja wanarudi kazini, hakuna hata muda wa kupumzika. Wanafanya kazi huku wakigombezwa, kitu ambacho kinamkera sana Zola. Yaani kama tayari ameshajitoa mhanga. Haogopi hao walinzi wao hata kidogo. Wanaweza kumwamrisha kufanya kitu akakataa. Mfalme akitokea, wote wanalala chini. Hakuna yote anaruhusiwa kuendelea kufanya kazi. Wanasubiria hadi mfalme atoe ruhusa. Yule mlinzi alimkimbilia Mfalme Bakia na kumsalimia kwa heshima. Mfalme Bakia aliuliza ni wangapi wamefariki. Jamaa alijibu kwamba 6 ndo wamefariki, ila wengine wanaendelea vizuri. Mfalme alimwamuru mlinzi awaambie waendelee na kazi zao. Yaani mfalme hawezi kutoa amri kwa watumwa. Yaani wanadharaulika sana. Hawezi hata kuongea nao. Du, hatari. Akiwa bado amesimama pale, mmoja wao alianguka na kufariki hapo hapo. Wengine wakiwa wanamkimbilia alianguka chini na kupiga mayowe. Zola alimwangalia mfalme kwa hasira, akatoka haraka na kumfuata. Mmoja wa walinzi alimuona na kumsimamisha huku akimtishia bunduki. Mfalme Baki aliuliza, yule ni nani? Yule ni matatizo, hatii amri, ni mtata sana. Yule mlinzi anayemvizia alijibu. Zola aliposogea alipokuwa yule mtu, akaambiwa tayari ameshakufa. Alimgeukia mfalme na kumtizama kwa hasira. Mfalme Baki akaondoka. Upande wa Mfalme Kiza, watu wake wamekuja kumlilia, wakimwambia kwamba watu wanakufa na njaa, mvua hainyeshi, hivyo hawezi kulima na kupata mazao. Wamekuja ikulu kuomba msaada, wanamlilia wakimtaka aombe miungu yao iweze kuachia mvua, la sivyo wote watateketea. Baada ya Mfalme Kiza kusikia malalamiko ya wananchi wake, aliwataka wasijali, akawaamuru waende kwenye hifadhi za vyakula vya ikulu, kila mtu achukue ambacho kitaweza kumtunza yeye na familia yake hadi mvua itakaponyesha na kupata mazao tena. Wananchi wake walitoka pale wakimshukuru sana. Mama yake alipopata taarifa alikuja kumgombeza, ila Mfalme Kiza alisimamia msimamo wake akisema kwamba haipo tayari kuacha wananchi wake waangamie na njaa ikiwa ikulu kuna chakula, isitoshe wana vyakula vya kutosha. Mama yake alianza kupandisha sauti akimuuliza itakuwaje kama mvua haitanyesha kwa miaka inayokuja. Mfalme Kiza alimjibu kwa hasira akimtaka aende kuuliza miungu anayeamini sana, kwa nini isiachie mvua watu wake walime na kuvuna. Mama yake alijibu kwamba muda ukifika miungu itajibu. Mfalme Kiza alinyanyuka na kumfuata mama yake akamuuliza lini? Kipindi watu wangu wamekufa wote? Kiza, napenda watu wangu, wakilia nalia nao, na wakicheka nacheka nao. Sio cheka nao yule wa TikTok jamani, msinielewe vibaya. Mfalme Kiza aliendelea kumwambia mama yake kwamba wakiwa na njaa na yeye ni bora awe na njaa, wakila anakula nao. Alimjuza mama yake kwamba anapitia wakati mgumu, hivyo asimuingilie, amwache achukue maamuzi kama mfalme. Jamaa akaondoka zake. Upande wa Mfalme Bakia naye usingizi hauji kabisa. Pamoja na kutafakari watu wanaokufa, pia anazidi kumkumbuka binti Zola alivyotaka kumfata kwa hasira, wakamtishia bunduki. Aliyakumbuka maneno jamaa aliyomwambia kwamba Zola ni mtata sana. Mfalme Kiza naye ameshaletewa mchoraji, anazidi kuelezea mwanamke anayemwona kwenye ndoto anavyokuwa, huku mchoraji akiendelea kuchora. Unajua kuna watu wana vipaji, unaweza kumhadithia mtu anavyofanana, mtu akamchora mtu vile vile. Ila huyu hapa kitakushangaza alichokichora, wewe mwenyewe nadhani unaweza ukamshinda. Mfalme Kiza anamsimulia vizuri sana, huku akiendelea kuona sura ya Zola, akisema ana macho mithili ya dhahabu, zile zenye gharama kubwa sana, midomo yake ni sawa na mtombo uliochongwa vizuri. Mfalme Kiza alifanya kila alichokiweza katika kumwelekeza huyu mchoraji ili ampatie vizuri vile anavyomuona. Alipomaliza na kumwonyesha picha aliyoichora, aisee, mfalme alishtuka sana. Mchoraji yeye alikuwa akichekacheka kwa hasira. Mfalme Kiza alimwambia, nilikwambia uchore mwanamke ndani ya ndoto zangu, wewe ukaenda kuchora mwanamke aliyoko ndani ya ndoto zako. Mchoraji alipoanza kujitetea akisema kwamba amefuata kila alichomwambia, Mfalme Kiza alimtaka aondoke. Mfalme, nasema toka sasa hivi. Akiwa bado anakusanya kusanya vitu vyake, mfalme alimkaripia na kumtaka apotee pale. Mchoraji alitoka mbio kabla hajakiona cha mtema kuni. Upande wa Mfalme Bakia amewaita wale viongozi tena, wapo wanakula na kupiga stori. Mmoja wa wale viongozi akasema kwamba wanawake ni furaha, ndio maana wanaoa wengi ili waongeze furaha katika maisha yao. Baada ya kauli ile, wote wanajikuta wanacheka. Upande wa watumwa wamepata nafasi kidogo ya kupumzika. Zola kaitumia nafasi ile kuwaeleza kwamba wote ni kitu kimoja, haijalishi wanatokea sehemu tofauti tofauti, ila kwa kuwa wote ni watumwa, Waanze kuishi kama ndugu. Watu wakubwa wachukulie kama wazazi wao, wanaolingana ndugu zao, na watoto kama wadogo zao. Aliwaomba wadumishe umoja na upendo kati yao. Aliendelea akisema ana imani ipo siku hawatakuwa watumwa kamwe. Siku moja tutatembea kama watu huru na dunia nzima itajua kuwa tumejikomboa. Mnaniamini? Ndiyo. Mnaniamini? Ndiyo. Hivyo kuanzia sasa kila mmoja inabidi ampambanie mwenzake. Mpo tayari kupambana? Ndiyo. Mtapambana? Ndiyo. Aliwapa maneno ya tumaini akiwajaza imani, akisema hatujui tutafanyaje, ila na imani tutaweza, na ipo siku tutajikomboa na kuwa huru. Akiwa bado anaongea maneno yale, mmoja wa mlinzi wa mfalme alimfuata Zola na kumchukua. Wengine walinyanyuka na kusema hapana, hapana, tunakataa huo unyanyasaji, hatukubali tena, hapana, haiwezekani. Huku kwa mfalme Bakia maongezi yamenoga, wanaendelea kucheka na kufurahi. Yule mlinzi alimfikisha Zola mbele ya mfalme, akamweka chini. Mfalme Bakia alimuuliza mlinzi wake kwa nini amemleta huku akiwa amemnyanyua, ikiwa alimwamuru amlete taratibu. Mlinzi alijibu kuwa hakuwa na namna, maana Zola alikuwa amekataa kuja. Alikuwa amekataa kuja? Ndiyo mfalme wangu. Mfalme alimuuliza Zola, ulikataa? Zola kajibu ndiyo. Mfalme Bakia alinyanyuka na kumfuata taratibu, huku akimuuliza anajua ni hukumu gani anayostahili. Zola bila uoga alimuuliza, unamaanisha kutundikwa? Ukiwa ni mtumwa na kuishi kama mnyama, hicho sio kitu cha kuogopa. Nimekuita ili uungane na sisi katika hafla hii ambayo kila mtumwa angeitamani, ila umekataa. Sitaki kujihusisha na sherehe zako za kilevi. Wapelekee mbwa koko wanavyovihitaji. Huu ufalme ni wa kijinga. Watu wanakufa kwa mambo yasiyojulikana, alafu uko hapa unalewa. Pamoja na maneno yote ya kashfa aliyotoa Zola, Mfalme Baki alicheka na kumuuliza anadhani hafanyi chochote kwa watu wake. Zola alimjibu kuwa hafanyi kinachotakiwa. Mfalme Baki alimwambia kwamba kwa wiki moja hajaweza kusinzia. Yeye anapochukua muda kidogo wa kupumzika na kufurahia, Zola anamhukumu kama nani. Unadhani viongozi wanapumzika? Haujui chochote kuhusiana na uongozi. Nabeba majukumu ya taifa hili kwenye mabega yangu usiku na mchana, hivyo huna haki ya kunihukumu. Unadhani unajua chochote kuhusiana na uongozi? Zola alimweka wazi kwamba uongozi ni kuwasaidia watu wako bila kujali unapitia nini, ni kuwapa chakula watu walionjaa zaidi yako, na hayo ndiyo maisha amekuwa akiishi, hivyo anajua kila kitu kuhusiana na uongozi. Baada ya maneno yale, Mfalme Baki alishtuka na kuhamaki sana. Zola aliitumia nafasi ile kisawasawa katika kueleza kila kitu kilichokuwa kinamsibu, akimkumbusha kwamba wote ni binadamu, wanapumua hewa sawa na kila kitu katika miili yao kinaendana, ufahamu, uelewa, utashi na kila kitu. Hivyo haoni ni kwa nini wanawachukulia kama minyama na kuwanyima haki ya binadamu. Mfalme Bakia alikosa cha kuongea, alimuita mlinzi wake na kumtaka mtoe pale haraka. Zola alimwangalia mfalme kwa dharau, kisha kaondoka. Alipofikishwa kule kwa wenzake, alipelekwa sehemu ya peke yake akafungwa, maana amemdharau na kumtukana mfalme. Mmoja wa wafungwa wenzao alimfuata na kumuuliza kwa nini amefungwa. Alimweka wazi kwamba alimchana ukweli mfalme, hivyo amekasirika na kuamuru amfunge. Yule binti alimwambia kwamba anachokifanya ni kitu kibaya na hawataki kumpoteza, ni mtu muhimu sana kwenye maisha yao. Zola aliendelea kumwambia kwamba inabidi awaambie ukweli, lazima ukweli wausikie, hata kama wakimuua ukweli hautakufa. Zola alimtaka yule binti arudi walipo wenzake ili naye asije akakamatwa akaadhibiwa. Yule binti alimsihi sana, ikiwezekana atoroke asije akaibiwa. Mfalme Bakia bwana anaendelea kuyatafakari maneno ya Zola, ila raundi hii hajaonekana kukasirika. Jamaa anatabasamu. Alimuita mlinzi wake na kuanza kumuuliza kwa nini mganga wao hajafika. Mlinzi alimjibu kwamba mganga amezeeka sana, hivyo itamchukua siku ili aweze kufika pale. Mfalme Baki alionekana kukasirika akiuliza kwa nini hawakumwambia. Mlinzi alianza kuomba msamaha, Mfalme Baki akimfokea na kumwambia kwamba anachokitaka sio yeye kuomba msamaha, anataka tu afanye kitu ambacho anastahili kukifanya. Alimtaka waambie walinzi wenzake wajiandae ili waelekee huko milimani kukutana na mganga wao. Mlinzi wake alihamaki na kumuuliza ni miaka mingi hajaenda huko, kitu gani kimebadilika? Baada ya swali hilo, Mfalme Kabi alimuuliza yule mlinzi amwambie anamwona kama mfalme wa aina gani. Jamaa alijaribu kupindisha pindisha. Mfalme akamwambia hapana, niweke wazi, nataka unipe jibu la ukweli kutoka moyoni. Yule mlinzi moja kwa moja aligundua kwamba yale maswali yametokana na maneno Zola aliyomtamkia mfalme. Alimuomba mpotezee, ila akamjuza kwamba baadhi ya watu wamekuwa wakilalamika kutokana na wale watu wanaokufa. Upande wa mfalme Kiza anajiandaa kwenda polini. Mamake anapingana naye akisema sio salama, atoke pale aende peke yake na aende amevaa kikawaida. Yeye alichokisema anataka sehemu ya utulivu. Mamake akasema kama ni hivyo, Ikulu tuna sehemu ya kutosha. Bado Mfalme Kiza alisema kwamba haitoshi na isitoshe hata kaa siku nyingi huko. Mamake anaendelea kupingana naye akisema kwamba ikitokea akafa au akapata tatizo atakuwa amemwacha katika hali gani watu wake na cheo chake. Maneno yale yalionekana kumuingia. Mfalme Kiza akakaa chini na kutafakari. Mamake naye akaamua kukaa kando yake. Tukija huku upande wa Zola, alimdanganya yule mlinzi anayemsumbua kwamba atampa kipochi ma. Yule jamaa alimchukua na kumleta sehemu hii. Zola alimuomba kabla ya kufanya chochote watumie kinywaji ili wajibusti mechi iweze kunoga vizuri. Zola alizuga kama anakunywa, jamaa huku akiwa biza anavua nguo. Mshikaji anapapara baraa. Zola akadumbukiza kitu fulani mle ndani. Alipogeuka naye alimkabidhi aweze kutumia. Baada ya kunywa na kuanza kumsogelea, jamaa alianza kukohoa. Kwa kuwa hata yeye pia hakutaka walinzi wenzake wamsikie, alijishikilia mdomo akiwa amejishikilia tumboni na kuendelea kukohoa. Taratibu alidondoka chini. Zola alichokifanya alimvua nguo na kuzivaa, akatoroka mle ndani. Kabla ya kutoka maeneo yale, alimfuata yule binti aliyekuja kumwangalia kipindi amefungwa. Akamwambia kwamba ana uhakika watakuja kumuua, maana kuna maneno mabaya aliyomwambia mfalme, hivyo inabidi aweze kutoroka aende mbali, ila alimwahidi kwamba atarudi na ipo siku watasahau habari ya kuwa watumwa. Yule binti alimtaka awe makini, maana wanamtegemea sana. Baada ya Zola kuondoka, mlinzi mwingine akawa ameingia kule alipokuwa na mshikaji. Alipomkuta jamaa amelala huku akiwa amevaa nguo yake ya ndani tu, jamaa alishtuka na kupiga kelele. Alimfuata na kumtingisha tingisha kwa muda. Baadaye jamaa akashtuka. Alikurupuka huku akiuliza Zola yuko wapi. Mlinzi mwenzie alimwambia kwamba hayupo. Amemtafuta hata kule alipokuwa amemfungia, amemkosa. Lijamaa lilimtaka mlinzi mwenzie atoke na kwenda kumtafuta, likidai ni mchawi, ameliloga. Tunamuona Zola bado anakimbia akijaribu kutoroka, huku wale walinzi wanamuulizia, watu wenzao nao wakidai kwamba hawajui alipo. Alijaribu kuwatishia akiwauliza, walichoendelea kusema ni kwamba hawajui. Hata alipowaamuru watoke na kwenda kumtafuta, walikataa wakidai kwamba hawajui alipo. Walinzi waliamua kutoka wenyewe na kwenda kumtafuta, huku Zola naye akiendelea kukimbia. Alikimbia na kuhakikisha amefika mbali sana. Akiwa bado anavua nguo za yule mlinzi, Mfalme Kiza alitokea na kumfuta. Alimficha maana alikuwa tayari ameshaona wale walinzi. Walipofika pale alipokuwa, waliangaza huku na kule bila mafanikio, maana hawakuweza kumuona. Mfalme Kiza alimchukua Zola na kumleta alipomwacha mlinzi wake. Alianza kumkagua ikiwa kuna mahala amejeruhiwa. Kwa hasira Zola alimkataza kumshika, akimwambia wanaume wasiojiheshimu ndio wanashika wanawake bila ridhaa yao. Mfalme Kiza bwana alianza kumhoji anafanya nini mida ile ya usiku, au ni mwizi? Je, ni kahaba? Zola alikasirika, akasema unanihitaji hivyo wewe? Sipo hivyo unavyonifikiria. Mfalme Kiza alimuuliza kwa nini wale wanaume walikuwa akimkimbiza. Zola alikosa majibu, akiwa bado anatafakari atajibu nini. Mfalme akasema, oh, labda ni hivyo vitu ulivyoiba. Zola akasema nilidhani wewe ni mwanaume unayejitambua. Alikaa zake hata bila kupewa ruhusa ya kukaa, yaani hajui anaongea na nani. Na huu mlinzi wake kuna jina fulani anamuita, hivyo huwezi kugundua kwamba jamani mfalme. Mfalme naye alikaa akamwangalia. Zola akamuuliza unatizama nini? Mshikaji akamwambia kuwa Zola ni mgeni pale, maana wanawake wa taifa lile hawavai vile. Zola alishtuka na kuuliza ikiwa bado hayupo kwenye himaya ya Bakia. Mfalme Kiza alimjibu hapana na kumwambia kwamba yupo kwenye upande wa Kiza. Mfalme alimuuliza, kwa hiyo niambie, mwanamke wa Bakia anafanya nini upande huu wa Kiza? Alikosa majibu. Mfalme akaanza kumtibu huku akiendelea kumhoji anafanya nini upande wa Kiza. Zola aliendelea kudanganya akisema kuna ndugu zake wanakaa kijiji kinachofuata, anakwenda kuwatembelea. Mfalme bwana ana akili nyingi, akamuuliza bila begi, kwa hiyo utawapelekea zawadi? Akasema ana pesa, zawadi atazinunua mbele kwa mbele. Ila bado mfalme alimwambia kwamba hajakubali uongo wake. Zola aliomba msamaha na kumshukuru kwa kumwokoa kutoka mikononi mwa wale walinzi, maana wangemfanyia kitu kibaya. Bado mfalme Kiza aliendelea kumuuliza kwa nini alikuwa akimkimbiza, ila Zola hakuweza kujibu swali hilo. Mfalme Kiza alimuita mlinzi wake na kumwomba alete chakula. Alitumia kilugha chao kwa kuwa alijua kwamba Zola hawezi kusikia. Sema hiki kilugha walichokitumia kinataka kusaundi kama kilugha fulani hivi cha South Africa. Kuna kabila la watu waitwao Waxhosa na kilugha chao kinaitwa isiXhosa. Kinataka kusaundi kama hiki kilugha walichokitumia humo ndani. Kina hizo herufi za nga, ngo. Yaani kuna kipindi mtu akiwa anaongea hadi unajiuliza anaongea kitu gani. Kama mtu anakuambia uyachoga wena, au mtu anakuambia kanyenye. Aise, kuna lugha nyingi dunia hii. Zola anaendelea kula akionekana mwenye furaha huku mfalme Kiza akimtizama. Alipomaliza kula wakiwa anaendelea kukonga moto, Zola alimuuliza kwa nini yuko pale polini. Mfalme Kiza alimjibu kwamba Alitaka sehemu yenye utulivu, kuna mambo anayatafakari. Zola alimwambia kwamba anahisi nyumba yake ilikuwa sehemu nzuri ya kukaa na kutafakari. Mfalme Kiza alijibu, nyumbani kwake kuna usumbufu mwingi. Unamaanisha wake zako? Bado sina mke. Kwa nini? Wewe ni tajiri na una muonekano mzuri. Unadhani mimi ni tajiri? Unaonekana kuwa tajiri na mfanyakazi wako anavaa vizuri. Ni dhahiri kabisa. Bado natafuta. Unaongea maneno mazito na una muonekano wa mwanaume shujaa kama mfalme fulani hivi. Mfalme Kiza alichelewa kujibu, akamuuliza una mwanaume? Oh, hilo ndo jina lake. Nimemaanisha hapana, kwenye kilugha chetu sina mume. Wanaume wa Bakia watakuwa ni vipofu, macho yao yatakuwa na kasoro fulani. Baada ya kusikia maneno yale, Zola alitabasamu wala hakuongeza chochote. Tunaona ni asubuhi pameshapambazuka. Mfalme akamfuata yule mlinzi wake na kumtaka waondoke. Mlinzi wake alianza kukusanya vitu. Zola alishtuka na kumfuata jamaa na kumuuliza, kuna nini kinachoendelea? Mfalme Kiza alimjuza kwamba wanarudi nyumbani. Akamuuliza, imekuwaje sasa? Usiniambie kuna mambo unatafakari na unafikiria. Mshikaji akamwambia kuna majibu nimeyapata na mengine nitaendelea kuyatafuta na nitayapata huko huko. Basi Zola akawa kama anaaga akisema nataka kuelekea kijiji cha mtaa wa pili. Mfalme Kiza alimwambia kwamba haiwezekani, maana kuna ulinzi, hawezi kuingia wala kutoka, na akitaka aende ahakikishe mwenyewe. Zola alianza kulalamika akimuuliza kwa nini hakumwambia. Jamaa akasema hakumuuliza. Akamwambia, lakini ulikuwa unajua kwamba ndipo napoelekea, kwa nini hukuniambia? Na kwa sasa unajua. Zola katika kulalamika alijikuta ametoboa siri akisema kwamba hawezi kurudi Bakia. Mfalme Kiza alihamaki na kumuuliza hawezi kurudi? Akasema ndiyo, na hawezi kuongozana naye kwenye utawala wa Kiza, maana hajui mtu yoyote huko. Mfalme Kiza alimuuliza una uhakika? Akasema unamaanisha wewe? Wewe ndo nimekujua sasa hivi, hivyo siwezi kuambatana na wewe. Mfalme Kiza alimwambia kwamba inawezekana, ila Zola akaendelea kukataa. Mfalme Kiza alimtishia kwamba kibaki peke yake minyama mikali itamlalua. Zola alisikia uoga na kumwambia kwamba yupo tayari kuongozana naye. Mfalme Kiza alimtaka aseme tafadhali. Zola na jeuri lake akagaili. Mfalme Kiza alianza kuondoka na kumuita mlinzi wake. Mlinzi wake alisambaratisha ule moto na kumfuata. Zola naye akaanza kukimbia kwa nyuma akisema tafadhali, tafadhali. Upande wa Mfalme Bakia tunamuona amerejea kutoka kule milimani kukutana na yule mganga wao. Wale viongozi walimpokea kwa mashamshamu. Alipomaliza kukalia kiti chake cha ufalme, akawaambia kwamba hataendelea na sherehe. Mmoja wa wale viongozi akasema, ni mila na desturi zetu, mfalme anapotoka safarini inabidi tusherehekee. Mfalme Bakia aliwaeleza kwamba mganga amemkataza kuendelea kusherehekea huku watu wakiwa wanateketea. Akatoa amri ya kwamba asiwepo mtu yoyote ambaye atasherehekea hadi siku atakapotoa tamko lake la kuwaruhusu, na atakayefanya kinyume na hayo ataadhibiwa vikali. Mfalme Kiza na Zola na mlinzi wake wakiwa njiani wanarudi nyumbani, Zola alianza kushtuka alipoona watu wakimsalimia kwa kuinama. Alianza kumhoji yeye ni nani. Mfalme Kiza hakujibu chochote zaidi ya kutabasamu. Alipofika nyumbani, alipokelewa kifalme, watu wote wakimuinamia. Mamake alitoka na kuja kumpokea. Baada ya kumwamkia kwa heshima na kumsalimia, alimuuliza huyo mwanamke ni nani aliyesimama kando ya mfalme. Zola alishtuka na kumgeukia mlinzi. Mlinzi akasema ndiyo, ni mfalme. Bado Zola haelewi. Mfalme Kiza akamwomba radhi kwa kutomwambia yeye ni nani. Bado Zola aliendelea kuuliza, kweli ni mfalme? Mamake alihamaki akiuliza kwa nini anaongea na kumkumbusha kijana wake kwamba mfalme haombe msamaha. Mfalme Kiza alimkumbusha mama yake kwamba ndo anafika, hivyo anastahili tu kukaribishwa. Mamake alimkaribisha huku yule mlinzi akimtaka Zola ainame kwa chini. Mfalme Kiza alimwambia mlinzi wake ampeleke Zola kwenye jumba la wageni na hakikisha ametritiwa vizuri. Baada ya kutoa maagizo yale aliondoka zake. Wote waliinuka, mamake mfalme akiendelea kumtizama Zola, mabinti wanaofanya kazi pale wakimkaribisha, huku yule mlinzi akimwambia mama mfalme kwamba asijali atamuelekeza kila kitu. Baada ya yule mlinzi kusikia kwamba mfalme Baki amerudi, alikwenda kutoa taarifa ya kwamba Zola amepotea, akisema ni mchawi, ana roho ya kishetani. Mfalme Bakia kwa hasira alinyanyuka, akamfuata taratibu, alimshika kichwa kwa nguvu na kumwambia, ukiendelea kumtukana nitakukata kichwa chako sasa hivi. Alimsukuma kwa chini akimtaka aende kumtafuta na mleta haraka iwezekanavyo, pia asijaribu kumgusa. Yule mlinzi alitoka pale mbio. Mfalme Kiza akiwa anavalishwa mavazi yake ya kifalme, mamake aliingia. Mlinzi alitoka na kuapisha. Mamake akaanza kumuuliza yule binti ni nani. Jamaa akamwambia kuwa ni rafiki yake. Mamake haelewi ni lini mfalme ameanza kutengeneza marafiki na watu wa hali ya chini kabisa. Mfalme Kiza alimwambia mamake kwamba alimwambia kuwa ni rafiki, ila hakumwambia kuwa ni rafiki muhimu sana. Mamake alivyoendelea kulalamika, Mfalme Kiza alimweka wazi kuwa yule binti anayemuona ndo binti huwa anamtokea kwenye ndoto zake. Mamake alishtuka sana na kuonekana mwenye hasira, akaanza kuomba yule mwanamke aondoke haraka iwezekanavyo.
Mfalme Kiza alipingana naye, akamwambia kwamba ni mgeni wake na atabaki pale. Mamake alimweka wazi kwamba hampendi na hamtaki pale, ila Mfalme Kiza alibaki na msimamo wake, akimwambia kwamba hataenda popote. Mfalme Bakia yupo zake kitandani katulia. Yule mwanamke akamfuata na kutaka apewe Ila jamaa akamkataza, akamwambia raundi hana muda huo kabisa. Baada ya kukataliwa, yule binti akaona aondoke zake. Mfalme Kiza aliota akiwa sehemu, akiwa anasikia kwamba kuna mtu anamfuatafuata. Akasema jionyeshe. Alipochomoa kisu na kugeuka, alimuona Zola akiwa amesimama mbele yake. Zola akamwambia, hautagombana leo, unaongea kwa mafumbo, umeshashinda tayari. Baada ya ndoto ile, mvua ikaanza kunyesha. Aisee, na kijiji walifurahi sana, wote wakatoka nje wakishangilia. Ulikuwa muujiza uliowaletea furaha kubwa sana. Asubuhi na mapema, watu wa Mfalme Kiza walimfuata wakimshukuru kwa kuwapambania takriban kwa miaka 3 bila kuchoka. Kwa kuwa mvua imenyesha, walimwahidi kulima na kuongeza mazao na kuhakikisha Kiza imepata chakula kuliko mataifa mengine yote. Mfalme Kiza naye aliwashukuru na kuwapa baraka zake kama mfalme. Kwa ishara ya kushukuru waliinama na kuondoka zao. Baada ya wale watu kuondoka, Zola naye alirejea. Mfalme akamwambia kwamba hajamuona tangia warudi. Zola kajibu kuwa alikuwa biza akifundishwa mambo ya pale. Zola alipofika mbele ya mfalme, alipiga magoti na kumwomba msamaha kwa jinsi alivyokuwa akiongea naye. Alikuwa hajui. Mfalme Kiza alinyanyuka na kumfuata Zola. Alimuinua na kumwomba akae. Alimtaka aendelee kuongea naye kama kawaida. Zola alikataa akidai kwamba hata mama yake hampendi. Mfalme Kiza alimweleza kwamba mama yake anampenda. Zola akawa haelewi na kuendelea kuuliza. Mfalme Kiza alichukua fursa ile kumweleza kila kitu, kwamba ilikuwa imepita miaka 3 mvua haijanyesha, ila aliporejea pale kwenye kijiji chao mvua imenyesha. Na alimweka wazi kwamba yeye sio mfalme tu, pia na karama ya kuota ndoto na kuweza kuzitafsiri, na amekuwa akimwona kwenye ndoto zake kwa muda mrefu sana. Na usiku wa jana baada ya kuota ndoto ile, mvua ikanyesha, akajua kabisa kuwa Zola amekuja na baraka kwenye nchi yake. Zola kwa heshima alimshukuru, ila Mfalme Kiza akamwambia kwamba yeye ndo wa kumshukuru, hivyo anamtaka ataje kitu chochote anachokitaka. Mfalme Kiza yupo tayari kumpatia. Zola alimuuliza mara mbili mara mbili, nitaje nachokitaka? Ndiyo. Chochote nachokitaka? Ndiyo, we taja chochote unachokitaka nitakupa. Zola alipiga magoti mbele ya Mfalme Kiza, akaomba Mfalme Kiza aweze kufuta amri ya utumwa, kila mtu aishi kwa uhuru wake. Mfalme Kiza alishtuka na kuzidi kumtizama, huku Zola kwa sura ya huruma na upole akiendelea kubembeleza. Mfalme Kiza alishangaa, akasema, nimekuambia uombe kila kitu unachokitaka. Ungeweza kuomba dhahabu, ungeweza kuomba mashamba, ungeweza kuomba vitu vingine vya thamani, ila ukaamua kuomba nitoe utumwa. Hakika wewe ni wa ajabu sana. Alimwahidi kwamba atafanya kila alichomuomba. Upande wa Mfalme Bakia, taarifa zilikuja zinazosema kwamba Zola yupo upande wa Kiza. Mfalme Bakia hata hakuongea maneno mengi, alimwambia alileta taarifa kuwa ana imani wanajua ni kipi cha kufanya. Mida ya usiku, washikaji walienda kimya kimya huko Kiza, wakamchukua na kumrudisha kwenye himaya ya Bakia. Asubuhi Mfalme Kiza akiwa amekaa zake na kutulia, mamake alimfuata na kumwambia kwamba Zola hapatikani. Akamwambia labda atakuwa ameenda kutembea. Mamake alimjuza kuwa kuna mtu alisema ameona watu wa Bakia, huenda ndo wamemteka. Mfalme Kiza alishtuka hadi akasimama. Zola alipozinduka aliona mazingira tofauti. Akiwa bado anapepesa pepesa macho, akamwona Mfalme Bakia anaingia. Alishangaa sana kujikuta pale, maana yeye alikuwa Kiza. Mshikaji akamwambia, yeye ndio ujue uko hapa. Kwa hiyo wewe huoni kama umeniteka? Hivi unaruhusiwa wewe kuniteka? Mfalme Bakia alimkumbusha kwamba ni mfalme wake, hivyo ana uhuru wa kwenda kumchukua popote alipo. Kwa hiyo kwa sababu mimi ni mtumwa wako Mfalme Bakia alimweka wazi na kumwambia kuwa tangia usiku ule alipoongea hajaweza kuacha kumfikiria, hivyo anataka kujua kwa nini. Kwa hasira akasema, kwa hiyo mimi natakiwa kujua unachokifikiria wewe kwenye akili yako? Yaani huyu mwanamke haogopi kabisa. Mfalme Bakia alipojaribu kukaa pembeni yake, Zola alizidi kusogea pembeni na kumwambia kwamba hastahili kukaa na mtumwa wake. Mfalme Bakia akasema yeye ndio huweka sheria na anaweza kuvunja sheria. Vile vile alimweka wazi kwamba tayari anampenda, ila atampa muda mpaka yeye mwenyewe atakapokuwa tayari. Zola akamwambia kwamba atasubiria kwa muda mrefu sana. Mfalme Bakia alimwambia kwamba anadanganya, anajua na yeye pia anamtaka, ndio maana hata alikimbia. Zola aliendelea kusogea pembeni kila Mfalme Bakia alivyomsogelea. Baadaye tunamuona Zola akiwa peke yake huku akiwa anatafakari sana. Alipokutana na Mfalme Bakia akamwambia kwamba yupo tayari kupa mwili wake kama anavyotaka, ila ana ombi. Mfalme Baki alianza kumchumu na kumwambia kuwa hatajutia maamuzi yake na kumruhusu amwombe kila anachokitaka, yupo tayari kumpatia. Zola alichokiomba ni sawa na kile alichoomba Mfalme Kiza. Alimuomba atoe mambo ya utumwa, hivyo atampa mwili wake aufanye anachotaka. Zola, kumbuka mimi ni mfalme, naweza kupata mwanamke mwingine yoyote nayemtaka, lakini kumbuka wao wengine hawataki, unayenitaka ni mimi. Zola alijua nguvu yake vizuri, akazidi kumsogelea akimwambia, huu ni mwili unaoutaka na najua unakuvutia, najua pia unaweza ukasimamisha hayo mambo ya utumwa, fanya kitu hicho upate mwili huu. Mfalme Baki alimwambia kwamba anachomwomba hakiwezekani. Zola kitu hicho hakielewi, akamuuliza kwa nini unasema hivyo? Kwani kuna tofauti gani ya watu wengine wapo huru na sisi watumwa? Tunapumua hewa sawa, mili yetu inafanana, kwa nini sisi tunadharaulika na kuonekana kama minyama? Ila Mfalme Baki alionekana kukataa. Zola aliinama ishara ya kumwaga, kisha kaondoka zake. Zola alikwenda kuangalia wale watumwa wenzake huku akiwa amewapelekea chakula, huku pembeni watesi nao wanaendelea kunungunika. Aisee, maisha hatari. Yule rafiki yake alimuuliza alikuwa wapi na akifanya nini na kwa nini amerudi, akimshukuru na kumwambia kwamba amefurahi kumuona. Zola alimjibu kuwa atamwambia kila kitu, ila kwa muda ule amwache afurahie, maana na faraja kubwa sana kuona watu wanavyokula na kufurahi. Na alimwahidi kwamba atakuwa anawaletea chakula kadri ya uwezo wake, bila kusahau kumwambia kuwa ipo siku atakuwa huru. Mfalme Baki alipowaita wale viongozi na kuwapa wazo la kutoa utumwa, walipingana naye kabisa, wakimwambia kwamba haiwezekani, maana ni mambo yamekuwepo enzi na enzi. Alijaribu kuwaeleza sawa na alichomweleza Azola, ila hawakuonekana kumwelewa, wakisema kwamba hawaendani nao na ndio maana walichaguliwa tangia zamani ili wawe vijakazi wao. Mmoja wale viongozi aliongea maneno machafu sana huku akimuhusisha mfalme. Mfalme Baki alikasirika na kumwambia kwamba iwe mwanzo na mwisho kuongea naye vile, la sivyo atamkata kichwa. Yule mzee alinyenyekea na kuomba msamaha. Mfalme Baki aliwaambia kwamba anajaribu kuwa mfalme mwema, ndio maana hajachukua maamuzi yeye kama yeye. Akawaita ili wajadili kwa pamoja, ila wale wazee bado hawamuelewi, wakisema eti hata mizimu yao haitakubaliana na hilo jambo. Baada ya kuona kwamba ule mpango umegonga mwamba, Mfalme Baki alinunua vitu vyenye thamani akampelekea Zola. Zola aliviangalia na kuvipenda, alimshukuru, ila akamkumbusha kwamba hawezi kumpa mwili wake eti kisa zawadi hizo. Alimtaka aendelee kuongea na wale viongozi hadi wakubaliane waweze kutoa mambo ya utumwa. Toka muda huo mwili wake utakuwa mali yake. Mfalme Baki anamwangalia Zola kwa hisia kali. Alivyotaka kumkisi, mmoja wa walinzi wake alimuita. Kumbe bwana Mfalme Kiza akaja. Walivyokutana walianza kutupiana maneno. Hawa wafalme inaonekana hawapendane. Mfalme Baki alimnyoshea bunduki Kiza. Kiza akamwambia acha mambo ya kitoto. Mimi nimekuheshimu kutokana na kwamba mizimu yetu siku moja imekuwa na umoja, la sivyo ningekufanyia kitu kibaya. Baki aliendelea kumfukuza akimwambia atoke kwenye himaya yake haraka sana. Huku kwa Azola, Azola analindwa sana, yaani hawezi kupiga hatua mbili bila mlinzi. Yule mwanamke aliyekuwa akimpa burudani Bakia akawa amemfuata na kuongea naye, akimwambia kwa nini amekuja kumharibia na kumtukana kwamba yeye ni mtumwa na ni wa kuendelea kuishi huko utumwani. Zola alimuuliza sasa kwa nini niko hapa? Alimchana na kumpa makavu yake. Yule mwanamke akaondoka kwa hasira. Bado wale walinzi wanamfuatafuata Zola, kitu ambacho kinamuuma sana. Ila cha kushangaza, mida ya jioni Mfalme Baki alivyokwenda kumwangalia akakuta hayupo, huku mmoja wa waliokuwa anamlinda akiwa amelala pale anasinzia sinzia. Siku iliyofuata moja kwa moja alifunga safari mpaka kwenye ufalme wa Kiza. Kiza alitoka nje na kumuuliza amefuata nini. Baki anadai kwamba alikuja kwake akamchukua Zola, hivyo anamtaka. Alipotaja jina la Zola, Kiza akamtaka aondoke pale. Baki akadai kwamba hawezi kuondoka pale bila kuondoka na Zola. Kiza alimsogelea akamwambia, unatafuta vita wewe. Baki naye kwa hasira akasema, nipo hapa kwako na huwezi kunifanya chochote, na kama unataka vita sema nitakupatia. Kiza yeye aliendelea kumfukuza. Inaonekana anajikubali kinoma noma. Alimwambia kwamba siku atakaporudi tena kwenye ufalme wake atamuua. Baki naye aliondoka, ila akiendelea kusema kwamba anamtaka Zola wake. Mfalme Kiza aliwaita viongozi wa taifa lake na kutoa amri ya kwamba amefuta utumwa kwenye nchi yake. Wale viongozi wake walifurahi na kuanza kucheza. Upande wa ufalme wa Bakia, wale viongozi waligundua kwamba mtu anayesababisha hayo mambo ya kutaka kutoa utumwa ni Zola. Hivyo wakapanga njama na wale walinzi wake wampe sumu afe. Walikubaliana na kufanya hivyo, ila wakiwa bado kwenye mpango, taarifa ziligundulika, wakawa wameshikwa na kupelekwa kwa Mfalme Bakia. Bakia hakutaka kuongea hata maneno mengi, alichowakumbusha ni hukumu yao ya kutundikwa.
Wazee walianza kusikia uoga, wakimwomba wahurumie. Baki alikubali kuwasamehe, ila kwa kigezo kimoja tu, wakubaliane kuacha mambo ya utumwa kwenye nchi yake. Walikubaliana naye. Mfalme Baki alitoa tamko rasmi, akasema kwamba toka siku ile mtu yoyote aliyekuwa mtumwa ndani ya taifa lake yupo huru. Watumwa walicheza kwa furaha huku wakifurahia ukombozi wao. Najua walio wengi watakuwa wameshawahi kupitia katika hali ambazo zinawatesa, na siku walipoondokana na hali hizo walifurahi sana. Hivyo ndivyo watumwa wa Baki walifurahi sana. Punde si punde bwana Baki akapelekewa taarifa kwamba Zola ametoroka tena. Hakuamini alichokisikia. Alinyanyuka kwa hasira, akasema kwamba Kiza amemchokoza na atamuona. Alimtaka yule mlinzi aende kuandaa wanajeshi ili aende vitani, ila yule mlinzi akamwambia kwamba Zola hajaelekea huko. Baki alishtuka, kwani unamaanisha nini? Akiwa bado anaongea, Kiza huyo naye akawa ametokea. Alianza kumuita hadi Baki alipotoka nje. Alimuuliza Zola atakuwa yupo wapi, maana hayupo Bakia na hayupo Kiza. Bakia yeye bado anaamini kwamba Kiza anahusika. Akampa tahadhari akisema kwamba akija gundua kwamba Kiza anahusika atamjua yeye ni nani. Kiza yeye alichomwambia ni kwamba amtafute bila kumkosa, la sivyo atamkata kichwa. Aligeuza punda wake na kuondoka. Tunamwona Zola ameshapatikana, yupo na yule mwanamke mwingine wanaongea, akimsimulia ni jinsi gani alitakiwa kufanya kila kitu alichokiweza ili aweze kukomboa watu wake. Yule binti akawa anamuuliza, kwa hiyo ulichokitaka ni kuwa shujaa? Zola alijibu kwamba alichotaka ni kukomboa watu wake. Hajui ni jinsi gani inavyouma kuwa mtumwa, ndio maana anasema maneno yale. Aliendelea akimwambia kuwa baada ya yote ataondoka zake. Yule mwanamke alikiri kwamba ana mengi ya kujifunza kwake, maana alishindwa hata kuteka hisia za mfalme, akimwambia kwamba ni mtu makini sana na hana imani kwamba angeweza kufanya alichokifanya. Baada ya kumpa ushauri wa maneno mazito, yule binti alimshukuru kwa mazungumzo yao na kumwambia kwamba siri zake atazitunza. Tunamwona Zola akiwa tayari ameanza safari, huku akiendelea kuyakumbuka baadhi ya maneno aliyoongea na yule binti, akimuuliza vipi kuhusu mfalme, najua unampenda, unaweza ukaniambia, maana simpendi tena. Akiyakumbuka majibu aliyempa kwa wote anawapenda, ila muda ule sio muda wa mapenzi, lazima aondoke, na anamwahidi ipo siku atarudi. Na mimi na wewe acha tuamini kwamba ipo siku atarudi. Na huu ndo mwisho wa movie yetu hii. Ikiwa wewe ni mgeni hapa, usikose kusubscribe ili uendelee kupata kazi zetu bora. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare. Uliyekuwa unamtega sikio ni mimi Area Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Bye.